Kabisa. Asahau ubunge tena kwa Arusha mjini asahau, na hata popote pale Tanzania hii ambapo atafikiria yeye kuna kugombea asahau. Watu wanamshamjua na ulaghai wake. Hata wale walikuwa wanadanganya sasa wote, ndio maana sasa hivi kuna wimbi kubwa linakuja. Tena wengine sio wenyewe tu tunataka, wengi wanataka kurudi CCM sasa hizi. Na tunaweza sababu tumeweka tu utaratibu maalum wa kuwapokea. Hataki mtu akuja kufanya majaribio huko. Lakini wengi wana sisi wanachama wa Chadema wanataka kurudi CCM. Na tuna njia zetu sisi wa kuwapokea. Lakini wako wengi. Kwa hiyo maana yake ni kuonyesha kama hiyo kazi imeisha huko. Hawana watu. Na huu dalili wenyewe umeona hata juzi pale. Tumekwenda kuwapisha madiwani wetu. Lakini vurugu ambayo ilitakiwa kutengenezwa pale ili tusifanikiwe, lakini wenyewe waandishi kama waandishi mliona. Lakini kwa sababu umeona wana CCM sasa hivi wako strong, wana umoja, hawataki tena kudanganywa. Ndio maana hali ilionekana baadaye, lakini wenyewe waligombana wenyewe, wakataa kupigana wenyewe wao wenyewe, na kwa sababu hawana uadilifu ndio maana unaona kuna vitu vimejitokeza pale. Mara baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia na kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo tuliinadi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na tukapewa ridhaa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli hali ni nzuri sana kwa Arusha mjini na imebadilika kwa ujumla, kwa sababu tuna katika hali kama hiyo huwa tunapima vigezo mbalimbali. Kigezo cha kwanza tumeingia kwenye swala la uchaguzi mkuu wa chama chetu na jumuiya zake. Kwa hiyo wakati tunaingia kwenye uchaguzi tuliamua kazi ya kwanza ni kupanga safu ya ushindi. Kwa hiyo tulikuwa makini katika kuhakikisha tunawapata viongozi wazuri kwenye ngazi ya matawi, mashina, kata hadi wilaya. Lakini hatua ya pili, tunamaliza uchaguzi wa chama na jumuiya kuanzia wilaya, tukaingia kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Murieti. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kipimo chetu kingine cha kuhakikisha je, hali ile na sasa hivi wanachama wanasemaje. Lakini kwa hali ya pale tukaingia kifua mbele, tukafanya kampeni na tukawaambia watu ukweli, na watu kweli wakafanya kampeni na wananchi wakaipa ridhaa Chama cha Mapinduzi, naelewa, na tukashinda udiwani kwa asilimia kubwa sana. Na ile tulishinda kwa sababu watu tayari kwa kweli wameridhika na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo imani imerudi sana kwa chama chetu katika wilaya ya Arusha mjini. Lakini hatua ya pili tukawa tena na uchaguzi mwingine mdogo kata ya Kimandolu. Vile vile kama Chama cha Mapinduzi tukashiriki kikamilifu kwenye kampeni zile, na hata hao wenzetu wa Chadema walipoona hali isiyo shwari waliamua kujiondoa, lakini vyama vingine vilishiriki na wao wakawa wanasaidia vyama vingine, lakini nao tuliwashinda. Kwa hiyo nayo hali hiyo ikaonyesha kabisa jinsi gani Chama cha Mapinduzi kilivyo wa watu sasa wamerudisha imani kwa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Arusha. Kwa hiyo nachohakikishia kuwa Arusha ni shwari na sasa hivi watu wanafanya shughuli zao kwa kadiri wanavyopenda, na maandamano yale ya kipuuzi sasa hivi hakuna. Watu wanaenda kufanya kazi, watu wanafanya biashara zao. Kwa ujumla wana imani na Chama cha Mapinduzi.
Sasa hivi mpaka 2020 tutegemee nini sasa hivi, kwa sababu mbunge ni wa Chadema? 2020 vipi?
Kwa kweli tegemee, kwa kweli kuanzia sio 2020, kuanzia 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuna uhakika Chama cha Mapinduzi kitafanya vizuri. Na hali kadhalika chochote hiyo timu basi ifahamu wazi kwa 2020 vile vile tuna matumaini makubwa ya kurudisha kata zetu, kata zile ambazo zilikuwa upinzani, lakini vile kurudisha jimbo. Na ndio maana unaona hata Lema sasa hivi anatroti huko Moshi, sio huku. Anaanza kurudi nani huko, sio anasikia hai mara wapi sio, lakini anajua upepo hapa sasa hivi sio wa saizi yake.